Kwa jina naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa hii ya Kigamboni. Ndugu wanahabari, leo tulikuwa na baraza maalum, baraza ambalo kazi yake kubwa baada ya mchakato wa muda mrefu ilikuwa ni kutoa idhini kwa viwanja vinavyojulikana maarufu kwa jina la kwa Mkorea ili vianze kuuzwa. Ni eneo ambalo limekuwa na mgogoro kwa muda mrefu. Mgogoro huo umekuwepo tangu 2004 na tukiwa na manispaa mama ya Temeke, lakini umepita katika ngazi mbalimbali. Ulipita kwenye utatuzi wa ngazi za wilaya, mkoa, mpaka mahakama kuu, lakini bado ulienda kwenda mpaka wizarani. Huku kote huku nyuma haukuweza kupata ufumbuzi. Hatua hiyo ilivyofikia wizarani, kukaja na maelekezo ya wizara ambayo yalitaka manispaa ya Kigamboni, baada ya kutoa tamko lake la kuwa kiwanja kilichokuwa cha Wakorea Mission kilichokuwa na hekari 302 ambalo ndio lilikuwa eneo la asili lililokuwa linamilikiwa na hao wananchi waliozua mgogoro, ikabidi wizara igawanye hilo eneo. Hekari 150 zikabaki kwa Mkorea na hekari 152 zikabaki kwa wananchi waliokuwa wakimiliki eneo hilo kwa asili. Kwa maana nyingine, unaweza kujua kuwa kama watu walikuwa ndani ya hekari 302 na sasa wanatakiwa mgogoro wao, haki zao na kila kitu zitatuliwe kwenye hekari 152, kwa vile 150 zimebaki kwa nani? Kwa Mkorea. Kwa hiyo hilo ndio jukumu ambalo manispaa ya Kigamboni ilipewa kusimamia mchakato huo, kwamba utatuzi wote wa wale wananchi waliokuwa kule lililoenda kwa Mkorea na hawa waliokuwa huko ambako kumebaki 152, wote kwa pamoja ufumbuzi upatikane kwenye hizo hekari 152. Kwa hiyo katika majadiliano na approach ilifika mahala timu ya mkurugenzi na wataalamu na timu ya wananchi ambayo ilikuwa inawakilisha wananchi wengine, timu hiyo ya kamati isiyopungua wananchi 10 na uongozi wao, kukawa na majadiliano yaliyokuwa yakienda mara kwa mara, na taarifa za vikao vya kamati hiyo na wananchi wake zinakuja kwa mkurugenzi, zinatoka kwa mkurugenzi, zinaenda kwenye hiyo kamati, na hatimaye ikafikia mahala kwamba sasa matakwa yao pamoja na kuwa tungesimamia manispaa, lakini wao wakasema kuna mtaalamu ambaye kwa namna moja ama nyingine, kihistoria, kwa migogoro ilivyotokea kwa miaka mingi, wanaona wakati mwingine serikali inakuwa hawafikii hatima yao ya kupata zile haki zao. Kwa maana nimekueleza imetoka toka manispaa Temeke hadi huku. Kwa wakasema tunaomba kuna mtu ambaye tunamwamini kwenye michakato yetu kama kamati, twende naye, lakini kwenye usimamizi wa nini wa manispaa. Kwa hiyo wakasema manispaa isimamie mchakato wetu wa sisi na mtaalamu, tukiwa tunawasiliana na timu ya mkurugenzi, ili mwisho wa siku tukiwa tuna imani sasa kwamba kwa kuwa na huyu mdau wetu tunaamini fedha yetu tena haiwezi kupotea. Kwa hiyo baada ya majadiliano nayo mawazo yao yakaletwa kwenye vikao vyetu halali, tukayapitisha, kwa sababu lengo kubwa tulilokuwa tunalitaka sisi ni kupata ufumbuzi wa huu mgogoro. Hatukuwa na masilahi mengine makubwa yanayotuzidi kuhusu kuwaondolea kero ambayo wananchi ukizingatia wana miaka 17 iliyopita. Kwa hiyo tulisema matakwa yao wanavyohitaji, alimradi tutafika mwisho wa suluhu, ndicho ambacho tuliona tukifuata. Basi sisi tulivyoenda nao ndio leo mnaona, ndugu waandishi wa habari, tumelimaliza baraza kwa kubariki kuwa viwanja hivyo sasa kwa hatua iliyofikia basi viweze kuuzwa kwa kupitia mtaalamu huyo ambaye amekubaliana na hao wananchi wenyewe. Manispaa kazi yetu tutafanya mchakato ule wa administrative power. Yaani tutahakikisha kuwa tunasimamia ile kamati pamoja na mtaalamu wao.
Ili kuhakikisha kwamba haki ya wananchi inakwenda sawa, kusitokee mgogoro au kusitokee dhuluma kwa hawa wananchi.
Kwa kifupi, nashukuru tu tumemaliza salama hili swala. Namshukuru mkurugenzi wa manispaa, namshukuru rais pia katusimamia katika hili swala, madiwani, nashukuru kwa hilo. Sina zaidi, maana nikiongea sana itakuwa kama nitatia unafiki ndani yake, itakuwa viongozi hawana maana.
Nyinyi kama wananchi mmepanga sasa eneo litumie kwa ajili gani? Mnauza au mnaenda kujenga makazi?
Hili eneo manispaa wametupangia barabara hizo, wamechonga manispaa, halafu wamekuja wameweka vipengele vingi tu. Kuna hospitali humu, kuna shule, kuna hosteli, kuna sheri, kuna yadi na kuna sehemu ya maduka. Yani vitu vyote vya kisasa vipo humu. Na mimi kwa msisitizo wangu naiomba serikali tusaidie, ituwekee, kwa sababu ile eneo letu kubwa. Kwanza mtaa naomba uwe wa Mkwajuni. Mkwajuni Vijibweni, mtaa huo uwe mkubwa kwa serikali, naomba iwe hivyo. Alafu naomba tuwekee mashine yetu ya maji humu, kwa sababu unavyoona eneo hili lote hili la maji wanaenda kuchota mabomba ya kule Kisota. Sasa sisi tulikuwa tumevumilia kwa muda mrefu. Naomba tu serikali na wafadhili ambao wenye uwezo waje watusaidie.
Serikali imeamua kuturudishia eneo letu kupitia waziri wa ardhi. Tunamshukuru ndugu Lukuvi, mkurugenzi Bwana Kiwale na watendaji wote wa manispaa, ndio wamefanya michakato yote mpaka kuturudishia eneo letu, na wakatuahidi kwamba msifanye uharibifu kama kujenga ovyo ovyo, na sisi tumekubali. Mpaka mnavyoona ile eneo liko wazi, na sasa hivi sio shamba tena, sasa hivi ni viwanja, na beacon mnaweza mkatembea mkaziona za viwanja. Mtu yote atakayehitaji kununua aje afate masharti na vigezo.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.